Sasa sisi kama viongozi tunaona kwamba watu watakapokula vyakula mahali kwenye uchafu, manake wakati wowote maradhi ya mripuko, maradhi mengine yaweza kujitokeza. Sasa kuepusha hilo, ndio tumeamua kuja kusafisha sisi wenyewe pamoja na kushirikiana na wananchi wengine, ili wao wananchi wajue kwamba lazima tujenge utamaduni endelevu wa usafi. Wananchi kwanza tunaomba mashirikiano yao katika jambo hili la usafi. Kila kitu duniani hakifanywi na mtu mmoja, kinafanywa kwa mashirikiano. Kwa hiyo tunaomba wao kwa wao washirikiane, waelimishane.
Wa utekelezaji wa baadhi ya yale mambo ambayo tuliahidi kuyafanya, ikiwa ni pamoja na suala la mazingira. Maana tutambue kwamba mazingira ndio uhai. Kwa hiyo tupo hapa tumeshirikiana wananchi, wanajumuiya, kuna jumuiya hapa ya mazingira vijana Pemba na wapenda usafi wote. Tupo kwa ajili hii na haitakuwa mwanzo, haitakuwa mwisho. Huu ni mwanzo tu, lakini itakuwa tuna mwendelezo. Kila Jumapili tutakuwa tunakutana tukifanya masuala kama hii kwa sehemu tofauti tofauti. Leo tupo Tumbe Kaliwa. Jumapili ijayo tutaratibu wapi tutakuwa ndani ya jimbo la Tumbe. Na baadaye tunataka tuwe kama darasa na wenzetu wakopirie hali kama hii.
Hapa nikipongeze sana, tumefanya kwa wakati na tumefanya tukiwa na lengo la kutekeleza maelekezo hayo ya serikali yetu. Lakini si kwa Tumbe tu, mkakati huu haupo kwa Tumbe tu. Mkakati huu ni mkakati wa wilaya na ni mkakati wa maeneo yote. Kwa hiyo swala la usafi ni swala la kila mtu, na tutahakikisha kwamba kila mtu anawajibika kuhakikisha kwamba katika maeneo yake yako safi. Na kama walivyoeleza wenye kueleza, wanasema kwamba mazingira yakiwa machafu na utendaji wa kazi nao huwa ni dhaifu. Yumkin pahala pakiwa ni pachafu, basi kutakuwa na maradhi, kutakuwa na hali mazingira hayatovutia, na wakati huu ni wakati wa uwekezaji, ni wakati wa watalii. Kwa hiyo swala hili si swala la Tumbe tu, tutahakikisha kwamba maeneo yote yatakuwa na safi. Tumeanza mkakati kama wizara, kama wilaya na kama mikoa. Kwa hiyo moja ya mkakati wetu tunahakikisha kwamba kwanza wananchi wanapata taaluma ya msingi. Umeona tumekuwa tumefanya hili jambo, lakini bado wananchi walio wengi wanaona kana kwamba ni jambo la baadhi ya watu. Kwa hiyo wito wangu kwanza, lazima tushirikiane. Hili si suala la kikundi cha maendeleo, si suala la halmashauri peke yake, si suala la wilaya. Kila mtu ahakikishe kwamba maeneo yetu yanakuwa safi, na tukifanya hivyo ni kwa maendeleo ya jamii, ni maendeleo ya watu.